Yetu, Familia Yetu. Familia Yetu ni mfano wa filamu yenye lengo ya kufundisha na kuelimisha namna ya kupambana na kupinga ugonjwa hatari wa ukimwi. Imetengenezwa Afrika, Tanzania. Kipimo cha damu ni njia bora ya kuthibitisha maambukizi ya VVU. Ikiwa umetambuliwa kuwa na VVU, ni muhimu kuanza matibabu haraka iwezekanavyo. Watu wengi wanakata tamaa pale wanapojigundua kuwa na VVU, lakini njia bora na salama ni kufuata vile daktari anavyokuongoza. Ushauri wa daktari ni muhimu sana pale unapojigundua kuwa na VVU. Leo hii tupo kwenye filamu inayoitwa Familia Yetu yenye lengo la kukufundisha na kukuelimisha juu ya ugonjwa huu wa VVU. Zipo njia mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha maambukizi ya VVU kwa haraka sana.
Sasa mwanangu ajitahidi, mwanangu moja. Umeelewa?
Unyama.
Hii 1.5 na mbili niachie mwenyewe. Umeelewa?
Vifaa vyenye ncha kali pia ni moja ya sababu ya maambukizi ya virusi kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya damu. Vifaa hivyo ni kama sindano, nyembe na njia nyingine mbalimbali.
Wewe Lukwale, unafanya kazi gani wewe hapa? Wewe unasema umeacha. Alafu yule rafiki yako ndiye anayekufundisha tabia mbaya eh? Wewe kijana, naomba hapa uondoke. Umesikia sasa kukuona.
Mkubwa ndo bisala bwana.
Ah ah. Maana mwenzako tabia hizo hana. Kila siku mwenzako ukimkataza ukija unamfundisha magaso yake hivi kwa mbaya. Mimi nadhani madawa ya kulevya ni msaada kwako wewe, sio mimi.
Kutokana na ugumu wa maisha, kijana Rukwaya anajihusisha na mahusiano na mama mwenye familia yake nyingine. Njia hii ni hatari sana. Kama kijana huyu Rukwaya atakuwa na maambukizi, ni rahisi kuhamia kwa mama huyu na mama huyu akapeleka kwa wengine.
Rukwaya nakupenda sana ujue. Na mtoroka mume wangu kwa ajili yako.
Kama una hela, mimi nitajua jinsi gani ya kufanya.
Jana siku hizi matatizo yenu ni hayo. Wewe. Halo. Ndio nini sasa?
Baba na mama, mbona mko kwenye msongo wa mawazo? Vipi, kuna shida? Baba, nahitaji kuendelea na masomo, hivyo nitaelekea kwa rafiki yangu Sada.
Uko kwa Sada ndio shule. Si nimekuuliza ndio shule.
Hapana baba.
Sasa
Hiyo tabia mume wangu sijaipenda, jirekebishe. Huyu mtoto wa kike anapotaka kusoma bidi umpe support. Sasa wewe mzazi unamtoto kwamba naomba hela unamwambia kwa Sada. Sasa namaanisha nini?
Wewe si unafanya biashara?
Sasa mimi nafanya biashara lakini hela ninayopata mimi ni ndogo.
Wote tunafanya kazi, hata wewe unaweza kumpa.
Hela za mwanamke ni za mwanamke, za mwanamume ni za wote.
Basi wazazi wangu, msigombane. Haina shida. Wazazi wangu siwaelewi kabisa.
Nikupe pole kwa hilo.
Siwezi kuvumilia macho yangu na masikio yangu kuona magomvi yao.
Muda mwingine wanatukanana matusi makubwa, hivyo wananiharibu mimi kisaikolojia. Wewe ndio rafiki yangu ninayekuamini, naomba uniongoze katika misingi mizuri, na pia familia yangu inakuamini sana.
Pole rafiki yangu, karibu. Jisikie kama uko nyumbani. Karibu sana. Karibu.
Wewe sister, yule nani?
Ushaanza mambo yako ndugu yangu.
Amna sister, tunda limeshaiva, linapaswa liliwe.
Anaitwa Tausi. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Kwa hiyo tupo naye au bado yupo?
Ana matatizo ya kifamilia. Nadhani bado tuko naye.
Sawa, ni hilo tu. Tausi ni ndege mzuri sana, na ni ndege ambaye hafananishwi na ndege yoyote yule. Hata ukitazama mkia wake ni mrefu na mzuri. Nataka nifunue nione kilichomo ndani ya mkia. Mimi nafikiri ujumbe wangu umeupata, na sifikirii kupata majibu mabaya kutoka kwako.
Lakini njia hii nayo ni hatari sana, kwani kama mmoja wao atakuwa na maambukizi ni rahisi kuhamia kwa mwingine.
Tafadhali naomba unielewe.
Haitowezekana. Basi.
Hivi hakuna njia nyingine zaidi ya kuniwekea madawa ya kulevya kwenye kinywaji ili atimize mahitaji yake
Lakini huo ndio ukurasa wenu wa mapenzi.
kwa kubakwa? Lazima nichukue hatua za kisheria. Nikikutanika na maambukizi au mimba, msalaba huu utaubeba.
Basi Tausi, usilie. Mimi naamini kakangu anakupenda, mwenyewe unalijua hilo.
Tausi, majibu yako si mazuri sana. Inaonekana damu yako ina maambukizi ya VVU. Lakini huu sio mwisho wa maisha yako. Zipo njia za kufata na utaishi maisha yenye furaha na amani. Kikubwa ni kuzingatia matumizi sahihi ya dawa, kufanya mazoezi na kufuata ushauri wote unaoelekezwa na daktari.
Ndoto zangu zimeharibika. Nilikuwa na matamanio makubwa sana. Naona ndoto zangu zote zimezima. Sina tena pa kwenda. Sina wa mtu tena kwenda kumweleza. Nimepata ukimwi tena kwa kubakwa.
Majirani sijui nitaenda kuwaambia nini. Jamii inayonizunguka sijui itanielewaje.
Mimi nimekwambia sielewi. Nimekwambia sielewi chochote kile unachokiongea.
Uelewi nini unajifanya hujui ya?
Sasa unachoongea mimi sikielewi.
Mama kuna mkuza virusi makusudi, si ndio? Mama kuniua mimi eh?
Wewe umepata huko ulipotoka kwa ajili ya kudanga huko na madanga wengi.
Sina bwana mwingine zaidi ya kwako wewe, unaambukiza mimi HIV.
Nimesema hivi, mimi sijakuambukiza na sielewi unachokiongea. Tafadhali.
Si mama kuniua mimi makusudi eh? Mimi nakuonga yeye nachotaka ninakupa na ukimwi umenipa, si ndio? Mjanja wewe. Sawa, tutaona mapapa papa duniani.
Mama.
Tausi, tumesikitishwa sana na taarifa tulizozisikia. Mimi na rafiki yangu tumekuja siku ya leo kukutembelea, kukutia moyo na kukufariji pia. Pole sana Tausi.
Asante sana.
Hivi ilikuwaje mpaka ukastahimili changamoto hii kwa kipindi kirefu?
Mimi na wazazi wangu tuliweza kukubaliana na hali halisi na matokeo ya haya yote.
Ah, pole sana. Hivi Sada yuko wapi?
Kuhusiana na Sada, Sada na yeye pia alipata huu mkasa ambao tulipata sisi. Ila Sada aliamua kujiua kwa kutumia vidonge. Hivyo Sada tunaye tena hapa duniani.
Tausi, pole sana.
Mimi na wazazi wangu tumekubaliana na hali hii kwamba kuishi na VVU sio kufa na sio mwisho wa maisha. Kwa sasa tuna amani na furaha.
Aya, vipi wewe ushakunywa dawa?
Ndio mama.
Ah, sawa basi chako sisi tumekuwekea pale.
Sawa mama, hamna shida.
Aya mwanangu. Chako kipo na tumekuwekea.
Aya mama.
Imani yangu ni kwamba umejifunza na umeelewa kwa namna moja ama nyingine dhidi ya elimu hii.
Aya.
Tunakaribisha wadhamini na wadau mbalimbali ili tuweze kuifikisha filamu hii ifike mbali zaidi kwa maslahi mapana ya wananchi, hasa wa Tanzania, Afrika kwa ujumla.